Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya urembo kama kawaida. Na siku ya leo nataka niwaoneshe jinsi ninavyoweka steaming yangu kwenye nywele. Najua wengi mnaona ngozi yangu jinsi inavyovutia. Ukitaka nakuwa na ngozi glowing na inapendeza kama ya kwangu bila chunusi, bila makeup, lakini ngozi yako inakuwa na mvuto, unaweza ukanipigia nikakupa namba ya wakala wa sehemu yako ukajipatia bidhaa hii ya ngozi. Lakini lengo la leo ni kuonesha jinsi ninavyoweka steaming kwenye nywele zangu. Samahani, wakati naanza kuweka steaming, kamera kumbe ilikuwa off na sikujua kama kamera iko off. Lakini jinsi ninavyotumia mimi nywele zangu, kama mtu una tabia ya nywele zako kukatika, sana sana mimi nywele zangu zilikuwa zinakatika huku mbele pamoja na kichogoni, yani nakuwa sina nywele. Lakini haya mafuta ya Lailozi na steaming yake na shampoo yake vimenisaidia sana. So mimi jinsi ninavyotumia huwa nachukua kiasi kidogo cha steaming hii ya Lailozi naweka, lakini situmii hivyo hivyo, nachanganya na mafuta haya ya Lailozi. Sorry, lebo nimetoa, lakini natikisa kwanza kabla ya kuyatumia, afu naweka kiasi kidogo cha haya mafuta ya Lailozi. Baada ya hapo naichanganya steaming yangu, au unaweza ukachukua kiasi siku unayotumia ukachanganyia kwenye kibakuli, lakini mimi huwa nachanganya hivi tu, then napaka kwenye nywele zangu kama hivi, kama hivi. Unaweza ukaona nywele yangu ni kweli ni ndefu, imerefuka sana, si tofauti na ilivyokuwa zamani. So naweka hivi, nimegawa katika matuta mawili. So hili ni tuta la kwanza nimeweka hivyo, nataka nywele zangu ziwe laini. Baada ya hapo tena nachukua kiasi chengine kidogo kama iko na mafuta yangu kama kawaida, na tikisa ili zile particles zinakaga chini zije juu. Baada ya hapo tena naweka kiasi na changanya vizuri. Mimi hufanya tu steaming yangu nyumbani, baadaye navaa lambo, sina tabia ya kwenda saluni. Mambo yangu napenda kwenda kiasili asili tu, sinaga mambo mengi. Kwa hizi pia nazichanganya kwa kutumia hii steaming ya Lailozi. Dada amenisaidia sana kwa kweli. Mimi napenda urembo na napenda niwe na nywele zangu tu zikiwa vizuri na bana mtindo basi. Sipendi kusukasuka maana kichwa changu chenyewe kikibovu. So baada ya hapo nafunika steaming yangu na mafuta yangu. Kama nywele zako pia zina tabia ya kukatika wakati unaweka steaming, maana utavaa huu mfuko wa lambo au kofia ya plastiki ili kusaidia zipate joto. Naikaga pia mafuta ya haya ya Lailozi kiasi kidogo, alafu napitisha huku kwa mbele huku ambako nywele ndo zinakatikaga, na huku kichogoni napitisha haya mafuta ya Lailozi. Baada hapo nachanganya nywele zangu vizuri na masaji masaji ili ule mzizi wa nywele usisimke kidogo. Lakini nywele zangu mimi ndo hizi hapa, zinatakiwa kulitachiwa, lakini ni laini tu nzuri hivi. Hizi ndo nywele zangu jamani, hizo. Baada hapo nazichana kidogo, zeni nivae mfuko wa lambo. Chana kabisa, yani usiziache zikajifunga. Hasa nywele zako kama ni natural, unakuwa unaweka na kuzichana ili ukiziosha zinakuwa zimenyooka vizuri. Zichane kabisa zote kama mimi hivyo hivi, na huku pia nachana hivyo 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 kama hivyo. So mpaka hapo niko tayari. Zeni baada ya kuwa nimefanya hivi, mimi huvaa mfuko. Saa hizi ni saa 11 jioni, nitakaa nazo mpaka mida ya saa 1. Mimi hupenda tu kukaa masaa mengi, maana ni ya asili hii, haina madhara. Huwa nakaa nayo tu, nakaa nayo mpaka mida ya saa 1 usiku. Naosha, nikishaosha nachana tu nywele zangu kawaida. Nazichana zikiwa bado mbichi ili zinyooke, zisije zikakauka zimejifunga. Na baada ya hapo napaka mafuta yangu kuanzia chini ya ngozi, maana zitakuwa kavu sana, mpaka juu ya nywele. So hapo kazi inayobaki ni kuvaa mfuko wa lambo. Then nitaziacha nywele zangu zikae kwa muda kama huo niliowaambia. Then nitaosha na shampoo yangu ya Lailozi na nywele zangu zimerefuka sana. Kwa hiyo mtu kama ukihitaji hii steaming Na haya mafuta ya nywele unaweza ukapiga kwa namba inayopatikana hapo chini ukapatiwa bidhaa zako sehemu yote ulipo. Tunao mawakala Mwanza, tunao mawakala Dar es Salaam, pia tunao mawakala Arusha, lakini pia tunao mawakala Iringa, kuna wakala Mbeya, kuna wakala Mwanza, kuna wakala Zanzibar, kuna wakala Morogoro, kuna wakala Dodoma. Hivyo kama unahitaji bidhaa zetu, watu wa Bukoba, Mara huko pia kuna wakala. Kwa hiyo kama utahitaji unaweza tu ukapiga kwa namba zinazopatikana hapo chini zenu ukajionea bidhaa zetu zilivyo na maajabu, kuanzia bidhaa za nywele mpaka bidhaa za ngozi. Unaweza ukaiona ngozi yangu, sina makeup hapa wala nini, but ngozi yangu iko tu vizuri, inang'aa, haina chunusi, haina madoa, iko na rangi moja. Mikono yangu pia ilikuwa na sugu, sasa hivi haina sugu, iko vizuri kabisa, unaweza ukaiona. So kama utahitaji bidhaa hizi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu na kupiga kwa namba hiyo ukajipatia mafuta yako ya Lellosi na kupendeza na kudamsh kama mimi, nywele kama zote, unaona. So kama utahitaji tu wewe piga zeni upate bidhaa hii. Asanteni, niwaone kwenye kipindi kinachofuata. Bye.